Fresh.
But of course on the other side tupo na Mama Steve ambaye ni mzazi mwenza wa Barnaba Classic na amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV na kuzungumzia kuhusiana na malezi ya mtoto wao Steve, vile wanafanya yeye pamoja na Barnaba, kwa sababu sasa hivi wako tena pamoja na kila mmoja ana mpenzi wake ambaye anaishi naye. Sasa ile kuseparate, wanawezaje kufanikisha malezi bora kwa mtoto wao?
Tunapeana muda.
Ambao ni muda gani?
Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa naye mimi, Jumamosi na Jumapili anakuwa kwa baba yake.
Maendeleo yake ya shule maybe.
Yuko fresh kabisa.
And watu wamekufahamu sana, au unaweza nikasema umepata umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu au msanii ambaye ni Barnaba. Sasa hivi unajulikana sana. Ushawahi kufikiria labda kutumia umaarufu wako pengine kuingia kwenye sanaa ya uigizaji au ya uimbaji, or kwenda further na kutumia umaarufu wako kwenye biashara?
Sijawahi kufikiria. Sina hobi ya kuimba, sina hobi ya kuigiza. Kwa sijawahi kufikiria kufanya hivyo vitu.
Kufanya biashara kwa kutumia huo umaarufu.
Ya biashara nafanya of course. Lakini sifanyi kutumia huo umaarufu, nafanya kwa sababu ninafanya biashara.
And ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea, Barnaba alizindua album yake ya Gold Album, na kwenye uzinduzi wa hiyo album inasemekana kuna kiugomvi fulani ulitokea pale, kupishana maneno and stuff like that kati yako wewe pamoja na mpenzi wake Barnaba currently. Mlienda back and forth kidogo. So baada ya ule ugomvi, are you comfortable kukutana na Barnaba tena kwenye public? Hauhofii labda inaweza katokea kilichotokea last time?
Hainiumizi. Kwa nini niumize kichwa? Hainiumizi kichwa, kawaida tu.
Au kufikiria ule ugomvi uliotokea maybe kama Barnaba amekuja na mtu wake inaweza ikatokea tena.
Kuna ugomvi ulitokea kwani? Mbona mimi siujui ugomvi?
Maneno maneno na yule demu wake Barnaba.
No, no, no. Hamna vitu kama hivyo.
Alafu swali la mwisho Mama Steve, hivi bado unamuota Barnaba?
Sijawahi. Sijawahi.
Mama Steve hujawahi kumuota kabisa hata ndoto ya kawaida?
Sijawahi kwa kweli, sio muongo.
Refresh.